Ninawasalimu nyote wa mjambo. Nataka kuongea na marafiki zangu Waislamu. Naona Waislamu mumejaa sana kwa inbox yangu kwa TikTok. Matusi, vitisho, sijui na vitu gani zinaitwa blackmail na vitu kama hizo. Ati wewe koma, koma, koma kabisa kuongelea Uislamu. Koma, koma. Nataka nikwambie hivi. Mpango wa kukoma sina, na hata kufikiria kwamba nitakoma hivi karibuni hakuna. Sasa jambo la kufanya Waislamu mjiandae, kwa sababu sasa inabidi hata elimu ama vitabu ambao tumekuwa tukificha kwa muda mrefu itabidi sasa tuvitoe. Itabidi sasa watu wapate kuelewa Uislamu ni nini, ulianzia wapi, na mambo yote ambayo yanashirikiana na Uislamu lazima sasa tuyaweke. Wacha hiyo unaniambia ni nyamaze. Yani nikikuonyesha inbox yangu ya TikTok yani imejaa vitisho kutoka kwa Waislamu. Oh, tutakukata kichwa. Oh, oh, sijui CID. Msikiliza nikwambie. Sina mpango wa kunyamaza hivi karibuni. Kwa hiyo kama sina mpango wa kunyamaza hivi karibuni, wewe fungua masikio yako sasa kusikiza vitu, maana kuna vitu vingi hamfundishwi katika misikiti, kuna vitu vingi hamfundishwi katika sehemu ambapo mnafanya ibada. Kazi ni kukua tu, kuwekwa, kuambiwa. Uislamu ni janga la kitaifa. Sasa jiandae, maana lazima watu wajue Uislamu ni nini. Vitu vya kusema ati ninyamaze ndio nyinyi muendelee kuchokora na kuchokoza Ukristo, hakuna. Ukiongea kuhusu Kristo, kuwa tayari na sisi tutaongea kuhusu Uislamu. Lazima tuufunue, lazima watu waelewe ni kitu gani kinaendelea. Kwa hivyo kusema kwamba ninakoma, samahani, samahani sana. Huyo mteja wa kukoma hayupo, hapatikani kwa sasa. Mjiandae, tunasoma vitabu na tunataka kuingia katika ujumbe mitaani. Si mnafanya dawa mitaani? Tunataka kuingia ujumbe mitaani. Tufunue watu waelewe Uislamu ni nini. Kwa hivyo jiandae na Wakristo tushikane kwa pamoja, tuombeane ili tuweze kupeleka kazi ya Yesu Kristo kwa majumba ya Waislamu wapate kumjua. Barikiweni sana na Bwana walinde sana. Asante.
Nacheka kwa furaha. Ndugu yangu, kwanza nikujulishe, hao wanaokutukana na kukutishia inbox wanakosea sana, na pengine uwasilishaji nao unakuponza. Nikutoe hofu ndugu yangu, mimi nafurahia uwepo wako kwa sababu nawasemea wengi wasiojua na hawasemi. Kwa hiyo kwangu mimi you are a blessing in disguise, yani ni neema iliyojificha. Wengine wanaweza kuona ni kikwazo au mchokozi, lakini mimi nakuchukulia kama sababu ya wengi wenye matatizo katika kuelewa Uislamu wauelewe. Nimepitia peji yako, nimeona maswali na maelezo yako kuhusu Uislamu. Mengi katika maelezo yako ni potofu, ila yanarekebishika, na mengi katika maswali yako yalishaulizwa na kujibiwa siku nyingi. Labda wewe ni mgeni sana katika mijadala hii au ni mfinyu, hujaona wenzako walivyouliza na kujibiwa. Na ni maswali kama hayo ndio yamewafanya wengi kuuelewa Uislamu na hadi kusilimu. Na kukaribisha sana, na nitaanza kujibu maswali ambayo umeshauliza, na nitajibu inshallah maswali yote utakayouliza. Hivyo vitabu ulivyovificha vitoe, kwa sababu kama Waislamu wangevificha wewe usingevipata. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, toa yote ya moyoni upate kujibiwa kitaalamu. Nafurahia maelezo yako kuwa watu wanakuambia ukome na wewe unasema hutakoma. Mimi nakwambia usikome, kwa sababu ukikoma wengi watakosa faida. Karibu na kusubiri kwa hamu kubwa rafiki. Karibu sana.